Hiyo. Shirika la Ugavi wa Umeme Tanzania TANESCO mkoani Shinyanga limeendelea kuunga mkono na kutekeleza kampeni ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya matumizi ya nishati safi ya kupikia yenye malengo ya kumtua mama kuni kichwani kwa kutoa elimu ya matumizi ya majiko sanifu ya umeme yanayotumia nishati kidogo, hali ambayo pia inadaiwa itasaidia kupunguza uharibifu wa mazingira unaosababishwa na matumizi ya kuni na mkaa. Frank Mshana anaripoti kutoka Shinyanga.
Akizungumza kwa niaba ya meneja wa TANESCO mkoa wa Shinyanga, afisa habari na uhusiano wa TANESCO mkoani humo Bi Victory Senge anahamasisha wananchi kutumia nishati ya umeme kupikia kwa kuwa ina gharama nafuu.
Kama unavyoweza kuona, majiko yetu haya yanatumia muda mfupi sana na unakuwa umeivisha chakula chako. Hii inakusaidia kuokoa muda, lakini pia kutunza mazingira, yanabakia kuwa masafi. Unapokata ile miti moja kwa moja unakuwa umeharibu mazingira. Tutumie umeme. Wananchi wengi wanakuwa wanaogopa kutumia umeme, wanaamini kwamba umeme ni gharama, lakini kitu ambacho sasa hivi ni tofauti. Umeme ni gharama nafuu sana.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza wakati wa kampeni hiyo wameeleza matumizi ya kuni na mkaa yalivyokuwa yanawaathiri.
Nimehamasika na bidhaa ambayo imeletwa na TANESCO, ambapo zamani nilikuwa natumia bidhaa na nilikuwa natumia mkaa, nilikuwa natumia na kuni.
Anamringi Macha ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga, amewataka wananchi wa mkoa huo kuondokana na fikra potofu kuwa matumizi ya umeme na gesi ni anasa.
Angalau sasa hivi tutasema kwamba tumepiga hatua kubwa. Tunapoongelea juu ya suala la matumizi ya nishati safi, ni pamoja na kwamba miundombinu hiyo ya uwezeshaji wa matumizi ya nishati safi inapatikana, lakini lazima tukiri sasa hivi tumeshaona umuhimu, na chini ya msukumo wa rais wetu tumeona kwamba sasa matumizi ya nishati safi kwa maana ya umeme na kwa maana ya matumizi ya gesi sio tena luxury wanavyosema watu, au sio anasa, ni matumizi ambayo tunatakiwa wote tuhakikishe kwamba tunatumia.
Kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante sana Frank Mshana kwa taarifa hiyo.